Usiku tusubiri, mtaona huko tulichokiandaa, mtakiona leo.
Ndio.
Eh, baba.
Okay, na wewe mwenyewe utaperform, si ndio?
Exactly.
Ngoma ngapi?
Nyingi tu.
Nyingi.
Nyingi tu.
Okay.
Nyingi tu.
Zile za zamani, kuna mpya nyingine?
Za zamani, za zamani. Mimi nitaperform za zamani, Pappi nimemwachia kufanya ngoma mpya.
Okay.
Yeah. Kwa sababu tunapeana nafasi.
Okay.
Yeye anaanza na ngoma mpya and then na mimi nitafanya mpya hivyo hivyo, yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa, mashabiki wenu walikuwa wanawasubiri na walitegemea mengi. Juzi uliongea kuhusiana na masuala ya wewe wakati uko kule, tulisikia ulikuwa nyapara. Hebu kidogo tuigusie.
Sio muda wake huyu babu. Sio muda wake, tumekuja kwa show.
Hii maka ya.
Yeah, ongelea masuala ya show.
Yeah. Hapa tuko kwenye bro.
Tulisikia lakini sawa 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 kwenye hii show.
Yeah.
Tulisikia utafuta bibi wa kukufulia. Akitokea amepatikana hapa.
Kwa kunifulia.
Eh.
Atafua.
Okay.
Yeah.
Labda hii ni show yenu ya kwanza toka mmetoka jela. Labda unaweza ukaizungumziaje kwa sababu ndio mara ya kwanza kuperform kwenye kadamnasi hivi.
Hatuwezi kuizungumzia kwa sababu hatuja perform. Tusubiri perform, tutazungumza sasa baada ya performance. Yeah.
Labda kwa upande wa Papii Kocha, mwanzoni ulikuwa FM Academia na sasa hivi umetoka uko tu hujaeleweka. Je, utakuwa bado utarudi kwenye FM Academia au utakuwa unafanya kazi na baba yako au utakuwa mwanamuziki wewe kama wewe?
Leo ndo mwanzo, ndo naanza, kwa hiyo baadaye nitatoa msimamo wangu, lakini sasa hivi nipo kama solo artist.
Una matarajio kujiunga kwenye kundi lolote baadaye?
Mungu akipenda baadaye.
Okay.
Na watu wategemee nini leo?
Mlisema mkitoka mtaimba gospel. Kuna tuendelee, tutaona nyimbo za dini sana au?
Gospel si mmeisikia? Waambie ni gospel. Yeah, kwa hiyo unachokiongea kishajibiwa.
Sawa, kwa kutakuwa na utaratibu wa kuimba nyimbo za dini hivyo hivyo au?
Bila Mungu hamna kitu kinachoendelea.
Tumeanza hivyo.
Yeah.
Mbali na kuimba, lakini mlisema kwamba mtakuwa mnatangaza injili bure barabarani.
Hakuna mtu alisema
Hiyo kidogo haijakaa sawa. Hiyo haijakaa sawa. Hatuwezi kutangaza injili barabarani wakati tuna uwezo wa kuimba na kuingia studio. Yeah.
Okay, na watu wategemee nini usiku wa leo kwenu?
Hawategemee mambo mazuri waliowakosa kwa kipindi kirefu.
tegemea furaha.
Yeah.
Na wakati mko kipindi cha nyuma kidogo kwa mambo ya social network kwa hayapo na mmekuja mambo ya mnalichukuliaje swala au kwenu limekuwaje?
Ni zuri zaidi, linaleta changamoto, lipo kisasa zaidi.
Sawa, uonaje pale mlipouacha hivi mlipoukuta?
Na leo tunavyopiga, mimi nafikiri ukiangalia vizuri utaona kama kuna muziki wa dance vile vile. Sasa ukiniambia umeshuka sikuelewi.
Sasa wewe ulikuwa jela?
Ni sahihi. Mimi naona watu wakifanya kazi nzuri watu wanaipokea.
Na mmekuwa na ubunifu gani?
Asante sana.
Kwa sababu kwenye hii game ya muziki kuna mambo mengi ya ushindani nini. Nyinyi mmekuja na ubunifu gani nyie kama nyie ili watu watambue waelewe nyie mnachofanya?
Mimi naona mtu yote anaofanya kazi nzuri ndio huwa anapendwa. Kwa hiyo sisi tumejipanga kufanya kazi nzuri ambazo zitapendwa na Watanzania.
Okay, asante.
Asanteni.
Na kuna vitu vingi sana ambavyo mara nyingi sana watu wanakuwa wanawaza kwamba wasanii kama nini ambao mnangojewa kwa hamu sana wanategemea vitu vikubwa kama album, kwa sababu ngoma yako kutoka tu ni kubwa kiasi ambacho Tanzania wameenjoy kile ambacho mmekifanya. Mambo ya album na step nyingine inayofuata.
Nashukuru kwa hilo. Jikoni kuna ngoma kadhaa tushatoa, tunasubiri kufanya kitu kama hicho. Yeah.
Lakini pia tunaona mnazingatia sana vazi la suti. Sijaelewa hapa vipi.
Kutokana na show yenyewe babu, si unaiona ilivyo eh?
Okay.
Yeah, class.
Watu wanasema
Najua hii ni nyinyi wenyewe au kuna watu walisimama nyuma?
Peke yako mtu huwezi, kila kitu kuna lazima mtu awe anakusupport ya.
sawa.
Umeona Wasafi pia na wenyewe ni sehemu yao.
No, ni rafiki zangu na ni ndugu zangu vile vile wananisupport.
Ni artist.
Yeah, wasanii wenzetu wale, yeah.
Wasanii wale. Lazima uhudhurie.
Yeah, tukifeli sisi nao wanakuwa kama wamefeli vile kwa sababu sisi ni wasanii. Yeah.
Unawaambia vipi wa mashabiki, baadhi ya mashabiki wanaosema kwamba mmetoka jela, mmejiingiza kwenye masuala ya siasa?
Hatupo kisiasa sisi.
Sisi si wana wanamuziki, artist.
Wana muziki, yeah. Basi, hatuna zaidi ya hicho.
Siasa tunaijua. Siasa ina mipango yake.
Mnawaambia nini wale watu ambao wamekasirika nyie kutoka kwenu jela?
Sisi sio wanasiasa.
Sisi tunawapenda tu.
Kwenye hilo swala la siasa, ni mmekatazwa na mtu msizungumze mambo yote.
No, ushaambiwa sisi wanamuziki babu, au sio?
Nani kasema? Sisi artist. Wasanii.
Tunaongea hapa masuala ya muziki. Ukiniambia niimbe nitaimba, ukiniambia mimi nikahubiri mimi naweza mambo ya siasa siwezi. Yeah, kitu kama hicho. Haya, nashukuru sana.
Mtazamaji wa Digital, kama ulivyoona familia ya Nguza Viking ndio imeingia saa hizi saa 5:20 kwa ajili ya show ambayo iliyoandaliwa ili kuwapa mashabiki wanapenda. Lakini kuna majuano mbalimbali ambayo msikose kufuatilia katika MCL Digital kupata kujua.